Personally, na sisi kama mkoa hatukuwa tumejiandaa kufanya press conference ya hili jambo mwanzoni kabisa, kwa maana tu ile ya misingi ya kiimani kwamba mnapofanya jambo, yapo mambo ambayo hata mkono wako wa pili haupashi kufahamu, ili isije katafsirika kwamba pengine sisi tunafanya kutafuta sifa. Kwa hatukuwa na lengo, lakini mambo matatu yalitusukuma kwamba tufanye hili jambo. Moja, jambo hili liliibuliwa na chombo cha habari likaenda sana mitandaoni na kukawa na watu wengi ambao wanataka kufahamu mwisho wake, lakini baadaye zikapatikana taasisi, na moja ya taasisi nilipigiwa simu na Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Mwanza, Mwanza University, kwamba wao kama chuo, kama taasisi wameliona hilo jambo katika mtazamo chanya. Sasa nikaona jambo lile limeama kutoka kwetu sisi kama mkoa, kwangu mimi kama Anthony, limeenda kwenye taasisi. Lakini pia kukawa na watu ambao walijitolea kwamba sisi tuko tayari kusaidia. Kwa hiyo hayo mambo yote kwa pamoja yakasababisha mtazamo wetu wa mwanzo kwamba jambo hili tulifanye tu sisi wenyewe kama familia. Public ingetaka kufahamu hitima yake, hitimisho lake. Kwa hiyo tukaona kwa busara tuone tu kwamba mtoto mwenyewe aje aweze kuzungumza. Tumefika kwenye hatua hii baada ya kuona sasa watu wengi wanafuatilia, lakini wapo watu ambao pia wangehitaji mchango wao na taasisi zao ziweze kutambulika kwamba jambo hilo wamelibeba kwenye uzito. Cha kwanza ni binti yangu, na ndio maana nimemwambia ningehitaji yeye mwenyewe anapoenda shule kichwani mwake ajue kwamba mimi babangu ni RC. Kwa hiyo tulichokubaliana mimi na yeye ni kwamba amesoma day kwenye mazingira yote ya kifamilia, amepata division 1.16. Katika changamoto zote za kisaikolojia za nini, lakini amepata 1.16. Kwa mimi nimemwambia nataka uende sasa usome kama mtoto ambaye anatoka kwenye elite family. Kwa tukakubaliana kwamba moja ni wazazi. Unapokuwa unasoma unafikia mamangu akiugua, babangu akiugua. Kwa hiyo nikamwambia okay, mi wazazi nitawakatia bima, tutawakatia si bima ili yeye huyu awe na amani. Kwa wazazi wangu wakiugua ikiwa hivi, ili niweze kufanya psychological treatment ya kwake, lakini yetu ya kibinadamu. Kwa hiyo mamangu akiugua ana bima. Lakini cha pili, vile vitu vyote vya mzazi kufanya vimeshafanya. Kwanza mtoto mwenyewe anakaa kwa Mheshimiwa Ndugai, na Mheshimiwa Spika mstaafu alimchukua huyu mtoto baada ya kuona ile jambo, na Mheshimiwa Spika kupitia yeye pia ame get interest ya kuonana na watoto wote wanaoenda form 5 kule kwake, ili kuweza kujua watoto wenye changamoto. Lakini as of now anakaa nyumbani kwa Mheshimiwa Ndugai, na Mheshimiwa Ndugai ameshakutana pia na wazazi wa huyu mtoto kwa ajili ya kuzungumza nao na kujua mazingira. Maana katika hali ya kawaida nchi ni kubwa na huwezi ukajua watoto wanatoka kwenye mazingira yapi, lakini kupitia hilo pia limempa nafasi yeye mwenyewe kuweza kuwakaribisha watoto wale ambao wanaenda form 5 kwa mwaka huu kuweza kujua mazingira yao, wanatokea kwenye mazingira gani, na wale ambao ni wa kusaidika waweze kusaidika. Kama ofisi ya mkuu wa mkoa tutafacilitate yale yote ya msingi ambayo atamwezesha binti yetu aweze kusoma vizuri kwa utulivu mpaka kufanikisha masomo yake ya miaka miwili kupitia mtoto huyu. Na baada ya mimi kushauriana na katibu tawala wa mkoa, tumeona sisi kama mkoa tutoe wito kwa watoto wote ambao wana changamoto zinazofanana na hizi waende kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya ndani ya mkoa. Watoto wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha tano ambao wanapata changamoto kubwa ya ada waweze kwenda kwenye ofisi za wakuu wa wilaya ili waweze kutambuliwa. Ofisi za wakuu wa wilaya zitawashirikisha maafisa elimu, watawatambua watoto hao na majina yao yatakuja mkoani.
Ili tuweze kuona namna ya kuweza kusapoti ndoto za watoto zisije zikapotea njiani. Na hawa ni watoto waliosoma shule za kata mkoa wa Dodoma. Naomba hilo pia liweze kufahamika. Ni watoto waliosoma shule za kata mkoa wa Dodoma, wakafaulu, wakawa selected juzi kwenda form 5, lakini wana changamoto za kifamilia kubwa kiasi kwamba anaona giza mbele, hawezi kwenda form 5, hawezi kusoma miaka miwili akamaliza. Na naomba wito huu usitumike vibaya. Mzazi akaona sio jukumu lake, akaamua kujipa kwamba ni masikini, hana uwezo wowote, na mwingine akasema sasa mkuu wa mkoa, mimi nao watatu wako sekondari, sina pa kushika baba yangu. Na mtu mwingine akaamua hata kufoji na taarifa za uongo na kujipa ujane wa muda, kujipa ugane wa muda, au mtoto akaamua hata kujipa uyatima wa muda. Tunasema jambo hili tutaenda kwenye kutambua in details kitongoji, ubalozi anaokaa huyu mtoto, mazingira yake, mazingira ya familia. Ukimwona mtoto huyu anapozungumza unamwona kabisa kwamba left, right and center hana mahala pa kuegemea, hana mjomba, hana shangazi ambaye ni elite, kwamba huyu anaweza akasolicit 70,000 mtoto akaenda form 5. Niwashukuru wadau wote ambao wakati wote wameniunga mkono kwenye swala la elimu. Niwashukuru sana. Na niwashukuru sana Mwanza University. Hiki ni chuo kipya ndani ya nchi yetu, lakini kimeona jambo hili kikaguswa. Naamini vyuo vikuu vingi vya Tanzania na taasisi nyingi za elimu ya juu, kila kimoja kinaona namna gani kimekuwa kisaidia watoto wa mazingira kama haya. Naamini kwamba pia watapatikana wengine wengi ambao wanaweza wakaungwa mkono. Lakini washukuru benki ya Equity kwenye jambo hili jema namna ambavyo mmelifanya, na sisi kama mkoa ninyi ni wadau wetu wakubwa na tuko tayari kufanya kazi hii kwa ushirikiano wa pamoja. Jambo kubwa tu ni kumwombea mtoto aweze kubeba hii commitment na ajue kwamba jambo hili ni Mungu, kila mmoja Mungu amemwandikia namna yake.
Napenda kuwashukuru sana watu ambao wamejitokeza kunisaidia. Maana toka nimemaliza shule sikukaa nyumbani tu kubweteka. Nilitafuta hapa na pale ili niweze kufikia malengo yangu. Maana mimi toka nikiwa mdogo nilitamani sana nisome na nimebahatika kusoma mimi tu katika familia yangu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Wapo watu wengi ambao wameniunga mkono kuendeleza hii elimu. Kwa hiyo napenda sana kuwashukuru. Akasema kilichokufanya uje kwangu ni nini? Nikamwambia bana, mimi nimekuja hapa kwa sababu natafuta hela ili ziweze kunisaidia niende shule. Kama ikishindikana kwenda form 5, lazima baadaye nitakuwa nishatafuta angalau ya hela niende chuo, hivi vyuo vya kati. Akaniambia hapana, wewe kwa elimu yako hustahili kukaa nyumbani wala kufanya kazi kwangu. Mimi nitakufanyia mpango uende shule. Nitaongea na watu ambao nitahakikisha wanafanyaje, wanakusaidia. Kwa kweli yule mama, yani kusema ukweli, alinichukulia mimi kama binti yake. Alinitafutia huyo mtu, wakaposti kwenye group lao la WhatsApp. Walivyoposti walinichangia baadhi ya michango, walinichangia 180,000 ili mimi niweze kwenda shule. Lakini baada hapo walikuwa bado wanataka kuendelea, ndio serikali ikaingilia kati. Wao wenyewe ndio walinisaidia mimi kufika hapa Dodoma. Kwa hiyo mama, kwa kweli mimi namshukuru sana. Nataka niwe nesi na nimechukua masomo ya CBG na nimechaguliwa kwenda Songea Girls kutokana na matatizo ya familia ambayo yanaikumba ile familia. Kwa mfano baba yangu yeye ni mgonjwa, yani wa muda mrefu, anasumbuliwa na ulemavu wa mguu. Huo ulemavu unasababishwa, alifanywa operation, lakini alipofanywa operation inaonekana kama ile sehemu yani haikuwa sawa kwenye operation wake. Kwa hiyo kama kuna mshipa waliukata, kwa hiyo kile kikaa kidonda ndugu mpaka leo hii ninavyoongea. Toka mwaka 1993 mpaka leo hicho kidonda hakijawahi kupona. Anasumbuliwa sana na hilo tatizo. Kwa hiyo ndio maana natamani kuwa nesi ili siku moja niwasaidie watu wenye matatizo kama haya.
Mwanza University ni chuo kipya kabisa. Kwa kweli hatujaanza kudahili. Tuna license na tunategemea tukipata baraka ya TCU tutaanza kudahili. Lakini tulivyosikia habari ya Mariam, na sisi wenyewe Mwanza University tuna sera yetu ya kwamba Tutawasaidia mabinti na sio mabinti tu, na vijana kwa ujumla, wale ambao wana shida ya kifedha ya kuweza kusoma elimu ya juu. Tulivyoisikia hii habari tukaona kwa nini tusimuunge mkono Mheshimiwa RC ili tupate kuchangia wakati huyu binti anasoma sasa hivi, na tupate pia kumshauri kwa sababu tunaona amesoma masomo ya sayansi na ni mzuri na amepata ufaulu mzuri sana. Na sisi tunaanza hasa na masomo ya udaktari, lakini pia tutaendelea na masomo ya unesi na kozi zingine. Hapa amezungumzia kwa undani sana kuhusu familia na jinsi ambavyo ametamani kuwa nesi, na kuna uwezekano pia akawa daktari kabisa, kwa sababu kilichomgusa sana ni ile kwamba baba yake operation inawezekana haikufanyiwa vizuri, lakini amekuwa na busara kubwa sana ya kusema labda pia hakuweza kufuata mashauri vizuri ya daktari. Kwa hiyo nafikiri sisi kwa upande wetu tungependa kuendeleza zaidi mpaka anapokwenda chuo kikuu, tuweze kumsapoti kwa ada zote, ada za masomo na ada zote za kujikimu, mradi tu kama alivyomwahidi mkuu wa mkoa kwamba ataenda kupata ufaulu mzuri, na tuna matumaini naye kwamba atapata ufaulu mzuri. Kwa hiyo sisi tukaona tukimsapoti mkuu wa mkoa tutaweza basi kuiendeleza elimu yake hata atakapokwenda kusoma elimu ya juu, na tuweze kutimiza ile azma yetu ya kuwasaidia mabinti wenye tatizo kama la kwake, lakini na vijana pia ambao kwa kweli wana uwezo mzuri wa kielimu, lakini kifedha kwa sababu moja au nyingine hawezi wakatimiza zile azma zao. Na ndio maana tuliamua sisi kama Mwanza University tukianza kudahili tutakuwa tunatoa hizi scholarship kati ya mmoja mpaka watatu kwa mwaka ili kuweza kuwasaidia watu wenye uhitaji wa namna hii.
Kuiwakilisha Equity, lakini pia kumpongeza mtoto na tunaahidi kuwa naye bega kwa bega. Sisi kama Equity tutamfungulia account ambayo itakuwa haina gharama. Atatunza pesa zake zote, kwa sababu pesa zote ambazo atapewa kwa ajili ya shule, tumeona sisi kama Equity tutoe zawadi ya account ambayo itakuwa haina gharama kabisa kwake. Kwa sisi kama Equity pia kwa namna nyingine tutamshika mkono, na tunampongeza mkuu wa mkoa, tunawapongeza Mwanza University na watu wengine wote ambao walijitolea kumsaidia mtoto wetu mpaka kufikia hapa na atakapoendelea kwa ajili ya kutimiza malengo yake. Sisi kama Equity tuko naye pamoja pia.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.